Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tukaweze kusoma neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7, tukaanzie mstari ule wa kwanza tukasome mpaka mstari ule wa 6 na utabarikiwa. Karibu ungane na mimi ili tukaweze kusoma neno la Mungu, tukaweze kujua neno la Mungu na tukaweze kubarikiwa sote. Nitasoma. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapokung'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti, Mgirigashi na Muamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, wasifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanamume mume, wala usimtwalie mwanamume mume binti yake, kwa kuwa ataugeuza mwanaume mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchongwa. Mlango wa 6. Kwa maana wewe u taifa kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe.